Tumekuja kuwaambia kwamba pamoja na hayo yaliyofanywa na jaji, mapambano yataendelea, sio tu nje ya mahakama ya kudai katiba mpya, bali tutaendelea na mapambano mahakamani dhidi ya kesi ya uongo, dhidi ya kesi ya michongo mpaka haki ipatikane. Na ninawashukuru sana wanapwani na kanda zote zingine mliokuja kwa wingi leo mahakamani, asanteni sana. Ni vyema sasa kama ambavyo mmekuja leo tarehe 18 Februari kuonyesha mshikamano wa pamoja, tuendelee kuhamasishana ili tarehe 4 mwezi Machi tuendelee kuonyesha nguvu ya umma kwamba sote tupo pamoja na mwenyekiti wetu Mbowe. Mbowe sio gaidi. Mbowe sio gaidi na katiba mpya haiepukiki, si ndio? Ni sasa, si ndio? Kwa hiyo mshikamano huu wa leo, uamuzi wa jaji wa leo uendelee kutupa tu ujasiri na matumaini, pamoja na mapito yote tunayopita, kusonga mbele mpaka haki ipatikane. Waheshimiwa viongozi na wanachama, tunajua wazi kwamba jaji wakati anatoa uamuzi wake kuna shtaka moja alimkuta mshtakiwa namba 1 hana hatia, shtaka namba 6. Na jaji akaeleza sababu kwa nini kwenye shtaka namba 6 mshtakiwa namba 1 hana hatia. Lakini jaji huyu huyu katika kesi yenye maslahi kwa umma, kesi inayohusu jambo kubwa kama hujumu uchumi na ugaidi lenye hukumu kubwa, jaji huyu kwenye shtaka la kwanza, shtaka la pili, shtaka la tatu, shtaka la nne amesema kuna kesi ya kujibu, lakini amekwepa hata kueleza sababu zipi za msingi zilizomfanya akute kuna kesi ya kujibu. Pamoja na ukweli ulio wazi wa namna ambavyo mashahidi waliokuja kutoa ushahidi wengi wao walijichanganya na walidhihirisha wazi kwamba kesi hii ilipangwa, kesi hii ilikuwa ni ya michongo. Jaji amekwepa kufanya uchambuzi, na hiki ni kielelezo cha haki kushindwa kupatikana mahakamani. Tutaendelea na mapambano mahakamani, kwa kuwa kukutwa na kesi ya kujibu hakumaanishi kwamba tayari mwenyekiti Mbowe na wenzake wana hatia. Tumejipanga kwa mashahidi na ushahidi kuendelea kuanika waziwazi sana. Majina ya mashahidi mengine yameshatajwa, majina mengine ya mashahidi kwa sababu za kimkakati hayajatajwa, lakini kwa sababu katibu mkuu na wasaa wa kushauriana na jopo, kwa kweli kesi hii mjiandae tu namna ambavyo itaivua nguo hadharani serikali. Kuna njia ya kupoteza. Yaani kama walikuwa na shauku ya kulinda heshima kidogo, wangelimaliza hili jambo leo kwa no case to answer. Sasa kama wameamua twende mbio ndefu, sisi tuna pumzi ya kwenda nao mbio ndefu mpaka kieleweke. Tuko tayari kwa Marathon of Justice, na tunawaomba wanachama mtuunge mkono kwenye kila hatua kwenye mapambano yatakayoendelea mbele yetu. Nawashukuru sana. Sasa najua wanafanya maamuzi haya kuwapandisha hasira, kuwapandisha uchungu. Hata sisi viongozi wenzenu tuna hasira na tuna uchungu kwa uovu na udhalimu unaoendelea. Lakini hasira hii na uchungu huu, niwaombe wanachadema kote, Kutuchochea, kutuingiza, kutufanya tuonekane ni chama cha vurugu, chama cha ugaidi. Sasa kama ambavyo mwenyekiti Mbowe atatoka katika mtego waliomwekea, na sisi tusiingie kwenye mtego huo, tuendeleze mapambano ya haki kwa njia za kidemokrasia mpaka haki ipatikane. Na niwaombe sana wanachadema kote nchini, pamoja na mapambano tutakayoendelea nayo mahakamani, pamoja na mapambano ya kuendelea kudai.